Mwili wako kuwa sadaka kwa Kristo ili akutumie apendavyo na kukuponya. Kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili. Kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuate namna ya dunia hii, bali mgeuzwe na kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Msisitizo, toa mwili wako. Baba, mama, unaumwa, toa mwili wako kwanza. Bwana anasema itoeni miili yenu. Unataka Bwana auponye mwili wako, lazima huo mwili kwanza uutoe kwa Mungu. Hivyo hivyo ulivyo, jitoe mwili wako kuwa sadaka. Maana yake mruhusu Mungu atawale mwili wako. Kutoa mwili maana yake, andika, ni kukubali Yesu Kristo akae ndani ya mwili wako na atawale. Kutoa mwili sio kujitoa nyama ukakata shingo, ukakata sikio. Mungu ali nyama za watu. Maana yake unamruhusu Mungu akae kwako. Usianze kutafuta uponyaji bila kumpata mponyaji. Mruhusu Bwana aingie ndani yako. Watu wengi wanataka kupona, hawako tayari kukabidhi miili yao. Anamaliza maombi yuko kwenye bia, anamaliza maombi yuko kwenye zinaa, anamaliza maombi yupo kwenye utapeli wa kila aina. Mungu hajawahi kutaniwa. Ukiamua Yesu niponye, achana na dunia. Ulikuwa na boyfriend, ulikuwa na girlfriend, unaachana naye hapo hapo, Yesu ameingia. Huwezi kukaa na Mungu kaa na ibilisi ndani. Mpe Yesu nafasi. Kuokoka ni lazima. Kwa swala la kusema naenda kwenye ibada, naenda kuombewa, mimi naenda kuombewa tu, siwezi kuokoka. Swala la kuokoka sio la dhehebu. Wokovu sio mali ya dhehebu. Wokovu ni wa Mungu mwenyewe. Kauleta kwa mwanadamu hawaye yote aokoke. Kwamba mimi sio mlokole. Kuokoka sio urokole, sio dini. Yesu amekuja kuokoa. Ukimkataa Mwokozi utakaa na shetani. Usihalalishe dhambi kwa sababu ya wewe kuendekeza tamaa za mwili. Anasema Warumi 12 mstari wa 2, msifuatishe namna ya dunia. Dunia ina staili yake ya maisha. Dunia inaishi na dhambi. Dunia inaishi na zinaa. Dunia inaishi na ulevi. Dunia inaishi na uongo. Dunia inaishi na takataka zote unazozijua. Hiyo ni dunia. Inaweza ikawa kanisani. Lakini hapa tunachoongelea, Bwana anasema kitabu cha Walawi sura 20:26, mtakuwa watakatifu kama mimi Mungu wenu nilivyo mtakatifu. Hakuna atakayemuona Mungu asipokuwa na utakatifu. Utakatifu ni mfumo wa maisha. Utakatifu ni mfumo wa maisha, sio stamp. Ni mfumo wa maisha ambayo tunapaswa kuyaishi. Biblia inasema watawashangaa nyinyi kuona hamwendi mbio pamoja nao katika ulevi, hamwendi mbio pamoja nao katika anasa. Watawashangaa. Dunia ina mfumo wake na Mungu ana mfumo wake. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yote mtazidishiwa. Kwa kama unataka Yesu awe mdhamini wako, huo mwili wako lazima uachie. Yesu alikuwa anaumwa njaa. Shetani anamwambia badilisha mawe, akamwambia tulia. Siishi kwa ugali, siishi kwa chips mayai, naishi kwa neno la Mungu. Chakula ni kwa ajili ya tumbo, tumbo ni kwa ajili ya chakula. Vyote hivi viwili Mungu atavitowesha siku moja, tumbo na chakula. Lakini roho yako ni kwa ajili ya Mungu. Ili Mungu akuponye, toa kwanza mwili wako, kubali kuokoka. Narudia tena, kubali kuokoka. Tumeombea watu wengi, baada ya dakika mbili unamkuta mtu ana kipisi cha sigara anavuta na katoka kwenye maombi. Anakula ugora, anakula tumbaku, anakula madawa ya kienyeji, anavaa irizi na kadhalika. Anakwenda kanisani kama amekwenda kwa sangoma, na akitoka kanisani anaenda tena kwa sangoma. Kanisani si mahali pa sangoma, kanisani ni mahali patakatifu. Lazima ukubali kuwa mtakatifu. Itoeni miili yenu. Maana yake baba, mama, kubali kugeuzwa.